Baada ya sherehe kubwa ya msituni kumalizika, wanyama wote waliondoka kwa furaha na matumaini mapya. Lakini moyoni mwa Fisi kulikuwa bado na kitu kilichomsumbua: aibu, majuto na pia shaka. Alijiuliza, je, Sungura alinisamehe kweli? Au ana njama nyingine dhidi yangu? Kwa upande wa Sungura, moyo wake ulikuwa mweupe. Alikuwa tayari kuanza upya, lakini pia hakusahau mateso aliyopitia. Alijifunza jambo moja muhimu: amani haimaanishi kusahau, bali ni kuchagua kutolipiza. Hata hivyo, aliamua kuwa makini. Siku moja asubuhi, Sungura alipokuwa akipita karibu na mto, alikutana na Mzee Kobe. Wawili hao walikaa chini ya kivuli cha mgomba mkubwa, wakaanza mazungumzo ya kina. Sungura, akasema Mzee Kobe kwa sauti ya taratibu, kuwa mwema ni jambo la hekima, lakini kuwa mjinga ni laana. Mtu akikuonyesha tabia yake mara ya kwanza, usimsahau, hata ukimsamehe. Sungura alimtazama Kobe kwa makini. Lakini Fisi ameonyesha kubadilika. Wanyama wote waliona alivyopokea kikapu cha msamaha kwa heshima. Kobe alitikisa kichwa. Ni kweli, lakini jaribu hili la mwisho litathibitisha kama kweli moyo wake umebadilika. Kobe alimwambia Sungura kwamba kuna mgomba mmoja maalum katikati ya msitu unaoitwa mgomba wa kati. Matunda yake hutokea mara moja tu kila mwaka, na anayeyakata kabla ya wakati wake hupatwa na laana. Hubadilika kuwa kivuli cha mwenyewe usiku kucha, na kila mmoja huchukia sura yake. Mtume Fisi kuchunga mgomba huo kwa usiku mmoja, alishauri Kobe. Akikataa tamaa au kujaribu kudokoa ndizi kabla ya wakati, basi utajua ukweli wake. Sungura alikubali. Aliporudi alimkuta Fisi akilima kidogo katika eneo lake, ishara ya juhudi mpya. Rafiki yangu Fisi, alisema kwa upole, nataka nikutumie katika kazi moja muhimu ya msitu. Mgomba wa kati unaanza kuzaa leo, lakini haupaswi kuguswa hadi kesho jua linapotua. Wewe ndiye niliyechagua kulinda. Fisi alishtuka, lakini kwa haraka akajibu, mimi? Hilo ni heshima kubwa, nitaufanyia kazi kwa moyo wote. Usiku wa tamaa. Usiku ulipofika, Fisi alikaa karibu na mgomba. Harufu tamu ya ndizi zilizoiva polepole ilianza kumvaa puani. Alijilaza chini akijinongoneza, kwani nitadokoa moja tu, moja tu. Lakini kila mara alipojaribu kusimama, alisikia sauti ya dhamira ikimwambia, ukigusa utajua. Aliweka mawe kwenye masikio, akajaribu kulala, lakini harufu iliendelea kumwotea kama mvuke wa ndoto tamu. Hatimaye saa 8 za usiku, tamaa ilimshinda. Alisogea polepole, akaangalia pande zote, kisha akachuma ndizi moja tu. Lakini kabla hajaanza kula, kivuli kikubwa kilimfunika. Giza likatanda kama moshi na upepo wa ajabu ukapuliza kutoka ardhini. Fisi alijikuta hawezi kusimama. Miguu ikaanza kuingia ardhini, mwili wake ukageuka kuwa kivuli cheusi chenye macho mekundu. Alianguka na kusikia sauti ya Kobe ya mbali lakini ya wazi, hapo ndipo moyo wako ulipo. Umejichagua mwenyewe. Asubuhi ilipofika, Sungura na Kobe walifika eneo la mgomba, lakini walimkuta Fisi amelala chini, uso wake umejawa vumbi na uso wake umechoka kama mtu aliyepigana na nafsi yake usiku kucha. Nilishindwa, alikiri kwa sauti dhaifu. Niliwaza kuwa hakuna anayeniona, lakini niliona nafsi yangu, nilijichukia. Sungura alimkaribia kwa utulivu. Umejifunza nini, Fisi? Kwamba ukitamani kilicho cha wengine, hata ndizi tamu hugeuka kuwa sumu, na kwamba kupewa nafasi ya pili ni heshima, si haki. Kobe alitabasamu taratibu. Ukweli umefichuliwa, moyo wa mnyama hauwezi kujificha gizani. Hitimisho. Sungura aliamua kumpa Fisi kazi mpya, si ya kulinda tena, bali ya kupanda migomba mipya kwa ajili ya msitu mzima. Fisi alikubali kwa moyo mweupe, safari hii si kwa kujipendekeza, bali kwa toba ya kweli. Na tangu siku hiyo, mgomba wa kati ukawa sehemu ya mafunzo kwa wanyama wote. Ukilinda tamaa yako, utavuna heshima. Ukilisha tamaa yako, utabaki kivuli cha utu wako. Je, Fisi atabadilika kweli sasa? Au kuna hila nyingine inajificha? Usikose toleo la sita.